Kwa majina ni Sarah Nekesa, niko na miaka 21. Nilipata hii shida kutoka 2015 nilipopata mtoto wangu wa kwanza kijana, na hata sikuelewa ati niko na hiyo shida. Hasa nilipopata mtoto wa pili naitwa Ruth, nikaenda Bumula kujifungua, ndio nikaambiwa na daktari niko na shida ya mkojo. Hasa akaniuliza, nikasema mimi sikujua ati niko na shida, nilifikiria ni hali ya wamama ndio vile wanakaa, sababu ningali mchanga kiasi.
Nabaloma bali benyikhana dakitari abola ali asone. Mala nga balanga dakitari asone kakhilwa. Kakhilwa mala baloma bali inyafasi yino imbofu niyo sekanyalikha ta, yenyikhana khukhola khurie, nebanja khukonekita hapa na hapa bali khuche Eldoret bache bamukholele khumusona. Mala nono khwapara khuri nono Eldoret khucha khurunga si? Eldoret nolayo kang'ali nikwo okhola ta kanaba kama sende kumukunda ta. Naba mbendelea nono khuba ndio naba baloma bali eshida yino eli imbofu niyo senyala yawa ta. Ne lundi kaba bali akhasila busa echa khutong'a sa mbo acha khulwala kabisa kabisa, sacha khubakho omulamu ta.
Sasa nilikuwa nikikaa nikisikia tu ati haja ndogo imefika, sasa ni kutoka mbio, ama haja kubwa imefika ni kutoka mbio. Yaani hata nilikuwanga na wasiwasi, sikuwa nakaa comfortable. Nilikuwa na wasiwasi mwingi kila wakati, nami nikiomba Mungu, kwa nini mimi niliumbwa hivi? Yaani mimi nilipatikana hivi kwa nini? Hata nilikuwa nafika mahali nikikaa peke yangu naanza kulia tu machozi. Kwa nini mimi Mungu alinifanya hivi? Kwa nini Mungu aliniumba hivi?
Naba dakitari Barasa aliyo, naba kapa esimu amureba, nawulile bali bandu balikho bafwana bari omutumisi wefwe mukha papa Wangamati balikho bacha Webuye khung'ona bindu bifwana biri. Naba nono akhupila esimu kang'ali khuma khuli aba bubeyi. Bali mala furi yani khwaba oli khukhaelewa oli khuelewa yani furaha namwe sina, yani khwama khuli aba kamayia namwe sina.
Nilikaa from 2015 mpaka 2018 ndio nikapigiwa simu ya kwamba niende Bumula kwa check up. Nikaenda na wakatuchukua, tulikuwa mama wawili, tukaenda Webuye. Tulipofika Webuye wakatuangalia, wakasema tuko na fistula.
We have these women continuously leaking urine or stool, and they get isolated from the community. No one gives them a thought, and majority of these women who get fistula, they can't afford. They can't afford even to go probably to a public facility. So we do everything to bring the services to them. If you are to go to a private facility, cost will be not less than 300 to 400,000 just for a simple fistula. When you talk of complex fistulas, we are talking about an upward of half a million. We of course have to appreciate AMREF and the Office of the First Lady, Bungoma County. Yeah, when these women go back home and they smile again, they go back feeling renewed and feeling like they're new people. It's really a joy.
Uko namna gani leo? Kichwa hiyo Operation itaisha.
Dawa ya kulala. Kunywa maji mengi.
Niliambiwa nimalize miezi 3 kwanza ndio nifanye nini, nianze kukutana na mume wangu. Lakini sasa pia yeye alijua, alifurahi akasema, na ni kweli hukuwa sawa. Sasa saizi pia yeye ana feel smart, na hiyo inawezekana hata ukiwa hivyo lazima tu bwana atakutoroka kwa nyumba. Yaani nakaa tu na wasiwasi, nikaanza kusema labda ndoa yangu itaanguka kwa ajili ya hii ama nini. Sasa wakati nilitibiwa saizi niko sawa. Saizi na feel tu smart, niko tu sawa, yani nimekaa najua tu niko sawa katika maisha yangu, kwa maana nilitibiwa na nikapona, nikapata uzima.
Alikuja tena kuwa mjamzito na tukawa, nilikuwa na wasiwasi sana, nikafikiria labda atarudi kule kwenye ametoka, lakini Mungu ni mwema, alipofika wakati wa kujifungua Akawa anajifungua tu poa, akajifungua poa, njia ilikuwa mzuri. Bahati mbaya mtoto akachukuliwa, lakini tunashukuru Mungu.
Sasa toka nitoke Webuye, saa hizi mimi ni mzima, na feel smart, niko mzima. Hata nini mkojo naenda tu sawa, nimekaa tu sawa kama wenzangu.
Yani nabechanga soli uli mufilimu ikindi ata yani kheuleka ta, mala khane khubakholela sindu silayi, mala nga namale nasangala, mala nachekha kangali umwana wose aloba khuba mu Yesu ta, niko omukhana nakhaloma andi kamutoroka mapema. Nono sima kangali mupango kwokwo nikwo mayi ne papa bapanga kangali nga Wangamati umukhongo wefwe Bungoma. Kangali niko kakhola sima mufumia mala aendelee khubukula sindu sino sili sibi khuba mayi fwefwe. Ata aliyo omundu kundi kabe wefwe kaba ario mala omusecha kamutimania sa mapema ata sekabechanga omulayi ta.
Kwangu mimi nawaambia wenye wako na hali kama ya yenye ilikuwa ya mke wangu kwamba wajitokeze wafanyiwe hiyo hali na watarudi kuwa sawa sana.
Ndoa yangu saa hizi imerudi iko sawa sana. Maisha yangu inaendelea tu vizuri. Tumependana tu na mume wangu, tuko tu sawa.
Nampenda sana, nampenda.